Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena katika majalisi yetu kama hino ambayo imeleta mwamko na mzinduko mkubwa katika community yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kuungana tena na maratibu ambao leo imekuwa mumeipa sharafu kubwa sana vikao kama hivi kuwa na nyinyi kila, kila Ijumaa. Vijana vile vile hapa hakuna alotenzwa nguvu katika kuja vikao kwenye vikao chetu cha Ijumaa, ambapo kimewavutia maspeakers wengi tena wengi kuja kutaka kuwapa nasaha kutoka katika kiza cha ulimwengu kuingia katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, vijana, Mungu awape zidi kuwapa nuru katika jambo kama hili. Leo tumebahatika tena, alhamdulillah, tuko na mmoja katika scholars wetu ambaye kwa ufupi amenieleza ile past history yake, lakini mwenyewe pia atatuelezea mahali ametoka katika mkondo wetu huno, akisomeshwa na kina Sheikh Bereki na wakadha na kadha na kadha. Kwa hivyo Sheikh Abdul Hamid, Mungu akujaze khairi, you sacrifice your time kuja katika vikao vyetu kama hivi, na imani katika career na career path ambayo topiki hii umeitagua, si watoto walioko hapa peke yake, bali itanufaisha watu wengi wakienda katika mtandao wetu uno. Vijana, mimi niko na nyinyi sasa, tunataka tumkaribishe shekhe wetu, mwanachuoni wetu ambaye tuko naye leo, akawata wakati wake akaja akajiunga na sisi katika kikao chetu hichi cha motivation. Hebu tumpe kielelezo chetu na msimamo wetu, aone azungumza na watu aina gani hapa. Kwa hivyo mimi moja kwa moja bila ya kupoteza wakati, maana ana hafla nyingine ambaye atahudhuria hino siku ya leo. Kwa hivyo sitaki kupoteza wakati. Vijana, kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu zote, tumuoneshe sisi kama sisi tuko na wewe na msimamo wetu ni msimamo wa aina gani. Leo atauona live, pengine auona kila siku katika mitandao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallah. Mashallah, umeona wengine wasema wainua mikono kiogaoga, sijui kwa nini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'ini ndio slogan yetu. Kwa nini naona haya mimi? Hata watu wazima kule wainua mikono. Here we are, tufanyaje? To serve Allah. Kwa hivyo hakuna haja kubembeleza, sitaki mbembeleza mtu mimi. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us.
Takbir! Takbir! Ujumbe ashaupata, ujumbe ashaupata leo. Cha tangu cha Sheikh Bereki ulichokimeza leo kiteme hapa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa sallu wa sallimu ala man zadahu Allahu sharafan wa ta'dhima wa awlahu minhu tahiyatan wa taslima. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shukran. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli ala.
na kumswalia mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza ambalo kwamba kama Waislamu tukumbushane kwanza, ittaqillah, icha Mungu. Wattaqullaha fima amarna, uche Mungu kwa yale aliyoamrisha yafanywe. Wattaqullaha fima nahana, na uche Mungu kwa yale aliyoyakataza yasifanywe. Pili, natoa shukrani kwa kamati ya Masjid Mandhry kupitia kwa Sheikh Babu Ali hapa na wenzake kwa kunialika. Shukrani zangu kwa dhati kwa kualikwa na mimi kuitikia mwaliko wenu inshallah. Jazakumullah khair. Tatu, mada ya leo ni career and career path. Nafikiri mmezungumzia mambo mengi ya uongozi, mambo ya leadership. You have been talked about religious issues, you've been talked about secular issues, mambo ya kazi, mambo ya development. Leo tunataka tuzungumzie habari ya career and career path. Anybody to help me, what is a career? Anybody to help me? What is a career?
Toa, simama, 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 simama.
Is what you want to be in the future. Very good. And a career path. What is a career path? He said it very well. Eh? What I want or what you want at your younger age to be when you become older. Is that right? Yeah. So you want to be an accountant, you want to be an engineer, you want to be a doctor. So what is a career path? See, the challenge is in the career path, not in the career. So what is a career path? Kwa mimi kuwa daktari, kitu gani nifanye mpaka niwe daktari? That's what it means as a career path, Kiswahili.
Ama nijiintroduce mimi mwenyewe kwanza pengine utaelewa.
Sasa
Sasa nimekumbushwa niji introduce myself, eh? Mimi ni Abdul Hamid, jina langu Abdullah Saleh. Kwetu ni Mswalani. Unajua Masjidi Mswalani? Mji wa kale. So area hii ni nyumbani kabisa. Kutoka huku mpaka mwisho kule ni watu wa moja kabisa hawa. Nimesoma nursery school Tononoka. You know Tononoka? There is a nursery school there. Then I went to Buxton School, when it was called Buxton Primary School. Then it converted into Ronald Ngala Primary School. Then I went to Alidina from 1 to Form 4. That was 1979 to 1982. I think hamjazaliwa nyote labda. Then 83 to 84 nikafanya A level Alidina. 85 to 89, 90 nikafanya university, Egerton University in Njoro. I did agriculture. Then 1991 to 93 I went to UK to do a master's degree in economics. I came back and worked in the region. I worked in CARE International in Somalia and South Sudan. So I worked in Somalia, South Sudan, Ethiopia, Congo. So I was moving around with CARE International. It's an international NGO. I finished the contract there about 4 or 5 years, and then I joined Mewa Hospital. You know Mewa? Mewa Hospital as the CEO, 2001. Then I left Mewa, I joined Mombasa Hospital as a deputy director in 2005. I worked in Mombasa Hospital for 3, 4, 5 years, and then I went to do my master's in public health. So I have two master's degrees, one in economics and one in public health, a healthcare management option. So niliporudi, I came back to Mombasa Hospital. Then I left Mombasa Hospital to go to Nairobi, joined the Consortium for National Health Research for 9 years doing health research. That is on the side of the secular world. Eh? Now on the religious side, Mswalani, I was a student toka almarhum Maalim Said bin Ahmad, Allah arham, akinisomesha. Nikarithi kwa Maalim Abbas marhum, Allah arham. Nikatoka nikarithi kwa Ustadh Khamis, Allah arham. Hawa ni ndugu watatu. Kisha kama anavyosema Sheikh Babu Ali hapa, then sasa kuna wakati ukisoma dini unazungushwa sasa. Kwa marhum Said Ali Badawi, nikazungushwa kwa Sheikh marhum Sheikh Abdurrahman Hatimi, kwa almarhum Sheikh Bereki, kwa almarhum Sheikh Ali Mwinzago amefariki juzi juzi. So unazunguka sasa, kwa huyu unasoma ilmu falak, kwa huyu unasoma kitabu mirath, kwa huyu unasoma nahwu, balagha, mantiki. Sheikh Abdurrahman Hatimi alikuwa ni maarufu kwa nahwu, balagha, mantiq, bayan. Kujitayarisha kufanya nini? Ukisoma hizo fani nne, ukimaliza unaanza kujifundisha tafsir, tafsiri al-Quran. Nikawa mimi ni mswalani, ni mwalimu, nasomesha, naswalisha na ni khatibu al-Jum'a. Na mimi niko Alidina, form 1.
mashallah,
Miaka mingapi niko hapo? How old is a form 1 student? Huh? 14, 15 years.
exactly.
Nasomesha sijawa khatibu, naswalisha sijawa khatibu. Siku hiyo khatibu hayuko, ampotea, hajulikani aliko, na watu washajaa msikitini, ambaye shekhe hakuna khatibu. Ndo khutba ya kwanza hiyo haikutengezwa, ilikwenda tu ikasukumwa sukumwa ikatoka swali. Tuelewana? Sasa do you see the two worlds, eh? So the two worlds, both of them are career, eh? Kwa upande wa dini ni career na kwa upande wa dunia career, lakini aula ya mtu kutanganya zote viwili ni bora zaidi. Sawa? So tumesema career imekuwa defined, eh? Can we define career path? Naam. Can you stand so that they can hear?
Career paths are the categories of your career. So if you want to be a lawyer, you have to study the career path of law.
So that's actually the tail end. Eh? Before you go to the university to do law, what do you do? Where do you come from? Huh? School. At what level? At the moment, form 4. Kabla ya form 4 ulikuwa uko wapi?
Kabla ya form 3, kabla ya form secondary ulikuwa uko wapi? Primary. Kabla ya primary ulikuwa uko wapi? Are you getting the point of what I'm trying to show you, the career path? Najua watu wengi wanaangalia degree, at the end of the day I'm doing agriculture, that's my career. But I have a background. Yes, kita. Kabla hujaenda kufanya law, hujafanya medicine, hujafanya engineering, mechanical, civil, hujafanya nursing, hujafanya lab, hujafanya pharmacy courses, eh? You got to do a preparatory ground, isn't it? Sio? Katika sharti za kutafuta ilmu, Sayyidina Ali karamallahu wajha asema la tanalu ilma illa bisittin. Saumbika bimajmu'in bibayanin dhakahun wa hirsun wa bulgha wa tulu zamanun wa irshadu al-ustadh wal muwadhaba. Sayyidina Ali karamallahu wajha asema kuna mambo sita huwezi wewe kupata ilmu mpaka uwe nayo. Kwanza dhakahun. Dhaki kwa kizungu utasema somebody who is above average. Naam? Yes. That's why you have to pass primary to go to secondary, sio? That means you are a dhaki. Sio, umeelewa? Wa hirs, hirs nini? Ah? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina harisun, maana yake nini? Eh, maana hamas. Ha? Hebu sema kwa nguvu watu wasikie. Kuwa na pupa. Hirs, haris ni kuwa una hamu ya kile kitu. So kwanza dhaki, ya pili hirs, ya tatu wabulgha. Bulgha nini? Bila ya kula huwezi kusoma. You cannot study or be in class with an empty stomach. That's why you have to take breakfast and then take lunch and then go back to school again, isn't it? Bulgha wa tulu zamanun. Tulu zaman ametafsiri career is what you want to do in the future. Can we calculate the future? Can I get a volunteer? One or two volunteers? Wewe. Naam, Sheikh. Waweza kusimama?
Simama.
Mwingine? Nataka ku calculate career path. Watulu zamanun. Can I get two volunteers? Watu wawili kujitolea. Siogope, hakuna maswali mengi. Maswali rahisi ya mtihani.
Simama, simama, takuuliza. Simama.
Sawa. Hebu tueleze uko kiwango gani sasa skuli?
Yeah, year 10.
Year 10. So you are doing IGCSE. Sio? Kabla ya IGCSE ulikuwa unafanya nini?
Yes.
Ulianza nursery, sio? Nursery how many years? Miaka mingapi? 3?
3 to 5.
Nursery ulikuwa na miaka mingapi?
Nursery 3.
3 years. Kisha primary? Naweza kupata mtu mwingine kupiga hesabu? I don't want to be involved. Nataka so that you don't understand. Mtu mwingine. Can I get another volunteer? No questions. I'm not going to ask hakuna maswali. Simama. Sasa mimi namuuliza maswali huyo, miaka, wewe yaunganishe, fanya jumla. Ada kujumlisha. Sawa. Nursery miaka mingapi? 3, miaka mitatu eh. Primary
6.
iko ngapi? 9. Secondary hujafika.
7.
Miaka mingapi? Mpaka umalize secondary. 12 plus 9. Huh? 12 plus 9, 21. Sawa. Ah, hapo utamaliza IGCSE, that means now you are ready to go to university, sio? Yeah. University unataka kufanya kozi gani?
Pilot.
Huh? How many years?
6.
6. So 21 plus 6, 20, 27. That's the time he'll be able to fly, isn't it? Ama, sio? Do you see the career you want to be as a pilot, it will take you how many years to be there? 27 years. Sio mnaelewa lakini? Huh? So the career is kuwa ni pilot. Itamchukua miaka mingapi kwa pilot? 20? Hebu kidogo kwa sauti, miaka mingapi kwa pilot? 7 years, eh? Acha nitakupa hesabu yangu mimi. 2 years, miaka miwili ilikuwa nursery. Miaka 7 ilikuwa kwa primary. Kwa miaka mingapi? 2 plus 7. 9. O level secondary school ilikuwa kwa miaka 4. Ilikuwa miaka mingapi yote? 7 plus 13. A level 2 years. Ilikuwa miaka mingapi? First degree was 3 years. Imekuwa miaka mingapi? 2 years for the first master's degree imekuwa mingapi? And 2 years for the second master's degree imekuwa mingapi? 22 years. Sijui tuelewana? So career, the goal is to become a doctor. The goal is to become an accountant. The goal is to become sawa, engineer. But look at the path you're going to take. Miaka 22 sijafanya kazi mimi, eh? Nasoma tu. Sijui kama utaelewa. I don't want to scare people, eh? Lakini you need to prepare yourself. Another form of a career path is at the moment, one minute, oppose. Another form of a career path, njia ya kupita career, eh, ni selection of the subjects as you do them now. Si mko skuli? Sio? Wengine mnafanya CBC. Wengine mko 844. Sio? There is a point whereby you need to select your subjects, isn't it? The selection of the subjects determines what? Your career. Tumeelewana hapo? Na tumeelewa watulu zaman kama alivyosema Saidina Ali karamallahu wajha. Ha? Na ya mwisho kuna kitu chaitwa almuwadhaba. Nani anaweza kuniambia muwadhaba ni kitu gani? Naam? No. Tushasema mwanzo irshadul ustadh, kuongozwa na mwalimu. Muwadhaba, ukitawadha waweza kuosha kichwa kisha ukaosha mikono. Eh? Yaitwaje hiyo? Eh? Kwenye fiqh yaitwaje? Eh? Yaitwaje? Muwadhaba means consistency and continuity. Huwezi kusema mimi nitaanza nursery 2 years kisha nitoke nikatembee nirudi baada ya miaka 2 nirudi niende zangu primary. Sijui kama tuelewana. Utoke tena primary baada ya miaka 7 useme ah, waja mimi acha nipumzike ninachoka, and then 4 years nirudi tena skuli. Sijui kama tuelewana. Sasa lazima upatikane kule kusoma kuendelee kumalizike. Bila hivyo itakuwa ni tabu kule kusoma. Tumeelewana? Kuna swali mpaka sasa? Usiogope. Kama tuweza kujibu tutajibu. Swali? Ah. Now, once you've decided on the career, the doctor, then now you've decided this is the career path. Eh? How long does a doctor training takes? Anybody who knows? Who wants to be a doctor here?
Nani atakuwa medicine?
Ataka kufanya medicine.
Basi tena mwisho
Aha, now, how long does the doctor training takes? Medical training? Aha. No, just the medical officer.
ndo
Huh? Are you sure? Huh? 6 years in class, seventh year in internship. Internship is still training. So you, yes, you have 7 years to be a doctor after you finished your secondary school. Do you see how long does it take you to get to the career point you want? Eh? Don't get scared. The reason why I'm bringing it up so that you can start preparing yourself. So ukimwona mtu leo yuwazungumza hapa, alikuja last time nafikiri Meja Abadi, eh?
Ukimuuliza what is the route imefika mpaka kawa meja, you'll be shocked and be surprised. Sijui kama tuelewana. So kusoma haikuwa ni kitu rahisi kwa mtu, hasa kwa ambaye kwamba ni Muislamu. Ni kitu ambacho kwamba ni kizito, ni kitu ambacho kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekitukuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auliza swali katika Qur'an, asema nini? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la. Hii ni katika Qur'ani inaitwa sual kinaya, swala la kinaya Kiswahili yasema. Maanake Mwenyezi Mungu badala ya kukwambia mwenye ilmu ni bora kuliko mwenye asokuwa na ilmu, lakini akuuliza wewe, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wafanana hawa watu? Hal yastawi dhulumatu wan nur, giza na mwangaza vyafanana? Havifanani, eh? Hasa kwenye ilmu, kutafuta ilmu ni career at the end of it. Kuitafuta ile, kwenda kuipata ile career, you have to go through the career path. And that's the good thing that the Mandhry Motivational Group also does mentorship, kwa sababu you need somebody to hold your hand. I had my first mentor, mtu wa kwanza kuni mentor na ametoka, Ahmad Sef. Mwamjua Ahmad Sef, eh? Ahmad Sef that time was at the Intercontinental. I used to disturb him every day. Alikuwa akiketi kibokoni hapa. Kila siku niko mlangoni. Na hii what do I do? Na hii ni what do I do? Sio kama tunaelewa. So you need to look for somebody who can also give you guidance. Kuna mambo mengine ukifanya utaingia kwenye makosa, utaharibu ile career. Tumeelewana? Sasa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanaojua na wasiojua hawafanani. Ni muhimu kwa sisi hasa Waislamu, ukiwa wewe umeshikilia ulimwengu peke yake utapata hasara, kwa sababu katika dini bado una ibada uzifanye, una kazi za katika dini uzifanye, mujtama wa Kiislamu ufanye. Mtume alayhi salatu wassalam asema, la khairakum man taraka dunyahu li akhiratahu wala man taraka dunyahu li akhirahu wa man taraka akhiratahu li dunyahu walakin khairukum man akhadha hadha wa hadha. Si bora wenu katika nyinyi Waislamu ambaye kwamba ataitupa akhira yake kwa sababu ya hii dunia, na si bora wenu atakayeitupa hii dunia kwa sababu ya akhira yake. Sababu gani kusema hivyo Mtume alayhi salatu wasalam? Any reason? Rahisi kuelewa kutupa dunia kwa sababu ya akhira, kwa sababu mimi nataka pepo, sitaki dunia, sio? Lakini sasa Mtume asema kulinga opposite ya hivyo, kinyume cha hivyo, kuwa na si bora wenu pia mwenye kutupa dunia kwa sababu ya akhira. Hii ni tabu kuelewa, sio? Kwa sababu gani kasema hivyo? Sababu ziko mbili. Naam? Kubalance, yes, lakini kuna sababu. Kwa sababu ukiitupa dunia ukiwa huwezi kufanya kazi ya halali ukafanya kazi za haramu kwa sababu hukusoma, utaipata akhera. So usitupe dunia kwa sababu ya akhera, na usitupe akhera kwa sababu ya dunia. Mwenyezi Mungu asema nini katika Qur'an? Rabbana, kuna dua mashuhuri Mtume ameisifu, ameikokoteza isomwe saa zote. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina, tupe kheri ya huu ulimwengu, tupe na kheri ya kesho akhera, na tukinge na moto. Sasa kwa Muislamu ni muhimu atafute career ya kufanya kazi na atafute career ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sio kama tuelewana. Mimi nilipoacha kuswalisha mswalani na kwa khatibu, nilipokwenda Egerton, jambo la kwanza nililouliza, kuna msikiti hapa? Nikaambiwa hakuna. Sasa nikauliza jamaa walikuwa wako jamaa Mombasa, Kwale, Malindi, Lamu, wanafunzi Garissa, Wajir, karibu watoto wanafunzi wa kutoka Waislamu 200 300. Sasa nauliza, nyinyi mko second year and third years, miaka miwili yote hii mwaswali Ijumaa wapi? Asema tuswali. Sio mwaiona picture, sio? Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa tuliswali Ijumaa kwenye Green Lawn, kwenye garden ile nje ya university.
Katafuta kiboksi kibojo kaeka, tukatoa khutba tukaswali. Sasa kama ingekuwa mimi sikujifunza huku nyuma ile masala ya dini, ningeweza kufanya vile kweli? Sio kama nielewa. Kwa sababu ukiwa ndani ya mji, jukumu la kuswalisha na kutoa khutba ni khatibu aliyowekwa msikitini, sio? Ukaenda mahali khatibu hakuna, hakuna msikiti, hakuna khatibu, atakaye kuswalisha nani? Eh? Sio tumeelewana? So career, sisi tunavyokisikia mtu akwambia career, career path, anafikiria ulimwengu tu. Lazima utukue ulimwengu, utukue na akhera, uziweke pamoja. Haina maana kuwa ulimwengu na akhera ni sawa sawa, la. Hapo ukiwa una career, wewe ni daktari, utakuwa utafuta riziki halali, sio? Utasaidia watu, eh? Zote hizo ni ndia za nini? Man salaka tariqan yaltamisu ilman, Mtume alayhi salatu wasallam anasema sahalahu Allahu tariqan ila aljanna. Mwenye kwenda kwenye ndia kutafuta ilmu ya ulimwengu ya akhera, Mwenyezi Mungu humsahilishia yeye ndia ya kwenda peponi. Kumaanisha peponi kesho akhera, mtu ambaye kwamba ni mjinga haingii. Hiyo haina shaka. Asema mwenye taalimi mutaallim, fasadun kabirun alimun mutahattikun. Sijui kuna mtu amesoma taalimu mutaallim hapa, sijui asomeshwa siku hizo watoto madarasa taalimi almutaallim. Mtu atafute hicho kitabu asome. Hakuna kitabu kizuri kwa mdogo, kwa mtoto asoma ukasomeshwa taalimi almutaallim. Asema fasadun kabirun alimun mutahattikun, fasadun kabirun alimun mutahattikun. Fisadi mkubwa katika huu ulimwengu ni mwanachuoni aliyosoma dini akawa amepotea. Sijui tupatana hapo. Mwenye taalimu mtaalim asema wa akbaru minhu, mbaya zaidi ya huyu, jahilun mutanassikun, ni yule mjinga yuko nyuma ya imamu. Sijui kama tupatana. Ya kwanza ni nani? Fasadun kabirun alimun mutahattikun, mtu ambaye kwamba ni mwovu katika ulimwengu ni mwanachuoni aliyosoma dini akapotea. Lakini wa akbar minhu, mkubwa wake mbaya zaidi ya huyu, jahilun mutanassik, ni mtu ambaye kwamba hakusoma lakini yuko nyuma imamu. Asema huma, watu wawili hao, fitnatun lilalamina adhima, hawa watu wawili ni fitna kubwa ulimwenguni. Akasema tena kwenye taalimi mutaallim, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim wa dhul jahli mayitun wa huwa yamshi ala thara yudhannu min al ahyai wa huwa adim. Asema akhul ilmi, yule mwenye ile ilmu ya dini ya dunia. Leo ukipita mahali profesa huyo, eh? Ama hamusikii yule jamaa, that guy is a doctor, he's a surgeon, eh? He's an orthopedic surgeon, eh? He's a cardiovascular person, eh? Sio? Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi, yule mwenye ilmu hayyun khalidun ba'da mautihi. Nilipoanza mimi leo namtaja nani?
Scholars wetu Sheikh Maliki,
Sheikh Bereki, Sheikh Ali Mwinzagu, marhum Maalim Said bin Ahmad.
Sheikh Mwenzangu,
Mwajua Maalim Said bin Ahmad amefariki mwaka gani? 1979. Mimi niko form 1 Alidina, and I was the person, the first nimeitwa mimi kwamba wewe ndo utakayeongoza hawa watu wote kumosha maiti. Hapo kulikuwa kuna Sheikh marhum Hamid Khalfan, kulikuwa kwa Maalim Mfunzi kwa hapo.
mashallah, okay,
Sijui kama mwamjua Maalim Mfunzi, msikiti wa Mwijabu.
sana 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 sana,
Hao wote ndo walikuwa hapo. Mimi mtoto wa miaka karibu 15 14, kama wewe utaongoza hao mashekhe uoshe. Mimi nilikuwa sijui, kumbe ni mtihani na pawa. Shafundishwa kuosha, shafundishwa kutengeneza sanda, leo apatiwa nini? Practical exam. Sijui tuelewa. Nimemtaja nani hapa? Marhum Maalim Said. Mimi nimesoma katika mashekhe ambao sikumtaja, nimetaja wote, marhum Said Ali Badawi, Mungu amrahamu, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi pia nilikuwa nakisoma. Kija hapa paka nyumbani hapa kwake. Mungu awarahamu wote
amin.
wa jamii amwat almuslimin. Sasa sema fasadun kabirun alimun mutahattikun, ay akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi, yule mwenye ilmu hutajwa Baada ya muda mrefu ya kufa. Leo tumewataja wote hapa, sio? Ama tukuwataja?
Kabisa.
Na wao hawa walikuwa na mashekhe zao nyuma wakiwasomesha, bado watajwa hao. Sheikh Alamin Mazrui, Mungu Allah arhamu, amefariki mwaka gani? Mimi nastafidhi kwenye vitabu, sikumuona. Vitabu vyake vingi nimevisoma katika jumla ya kusoma. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa usaluhu tahta turabi ramim, na viungo vyake yule mwenye ilmu tahta turabi ramim, viko kwenye kaburi, lakini bado yeye yuatajwa. Na katika jumla ya kutajwa, atajwa kwa uzuri, kwa ubaya, thawabu yuapata hapati. Wa dhul jahli, na yule mjinga, mayitun wa huwa yamshi ala thara, yeye amekufa na alhali yuatembea ulimwenguni. Sijui tuelewana. Yule mjinga ingawa yuhai yuatembea katika ardhi, lakini tayari ni mayit. Wa dhul jahli mayitun wa huwa yamshi ala thara yudhannu min alahyai wa huwa adimun, yeye waona mimi ni katika walioko hai, lakini ashapita. Yote nini ino katika kupamba kitu chaitwa nini? Ilmu. Yote hii yapamba nini? Career yako. Watajwa kwa sababu gani wewe? Watajwa kwa sababu you are a medical doctor. You are being mentioned that you are of this class. You are being told you are, huyu jana master's degree in medicine, eh? Huyu ni physician, eh? Huyu ni internist, eh? Huyu ni nephrologist, eh? This guy is this, and that one is a civil engineer, and that one has a PhD. You know what I call a PhD? What does PhD stands? Ahmad Gharib, PhD stands for what? Doctorate of Philosophy. You read it backwards, eh? Doctorate D first, Doctorate of Philosophy. You know what I call it for? How I define it? Permanent head damage. You damage your head permanently. Na bado tutazitafuta si wengine. So ilmu na Muislamu ni vitu ambazo kwamba haviwezi kutofautishwa. Si tuelewa? Tuelewana. Ukichukua ilmu ya dini kama tulivyosema mwanzo, asema Mwenye Zubadi, wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu wa alimun biilmihi lam ya'malu famu'adhabun qabla al-ubad al-wathan. Katika hii dini mwenye kufanya ibada bila ya kuwa na istishhadi ya dini ya ilmu, amali zake zote zarudishwa, na ni hadithi ya Mtume mashuhuri. Ukifanya kitendo chochote katika dini hukijui, ruddat ilaik. Mwenyezi Mungu ukitoa salamu ile swala ukurudisha mwenyewe. Wa alimun biilmihi lam ya'malu, na yule mwenye kujua na kule kujua kwake lam ya'malu, akawa hafanyi chochote na ile ilmu, hasomeshi, haswalishi, hafundishi, hafanyi ibada zozote, famuadhabun kabla al-ubad al-wathan, atakwenda kuadhibiwa kabla ya walioabudu masanamu Makka. Tupatana lakini. So ilmu ukiita kwanza uitafute, pili uitumie. Katika Uislamu ilmu peke yake kuipata bila kuitumia itakuwa ina shida kwako wewe pia. Ukiwa huna ni shida, na ukiwa unayo ni shida pia. Tumepatana? Swala lolote? Una swali? Mimi nikiwa nalo nikuulize. Naam. Watu wawili waovu ni kina nani? Naam. Sasa ukitizama kuangalia career ya ulimwengu kwa sasa, there is a change in terms of education system, sio? Who is on CBC here? Kuna mtu yuko CBC? Aha. What level? Simama kidogo tusikie. Aha?
Ni Khalid, simama huko.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Uko klasi gani sasa? Ha?
Uko 844 ama uko CBC? CBC. So have you selected your grade 9? What are you thinking? What is your selection? Huh? STEM. What do you want to do after STEM? Medicine. Na mwenzako? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha. What do you intend to select? Wafikiria nini kuchagua? STEM. How many pathways ziko? Eh? Tatu. Ipi na ipi? STEM?
Social service.
Aha. Na sports and arts. So nyote wawili mnataka kufanya STEM. Wewe unataka kufanya kozi gani? Engineering. Sawa, shukran. So tumeelewana. Mumeelewa hizi steps zinazokwenda? Unajua the old system, unafika standard 7 au 8 unafanya mtihani, unakwenda secondary school, then now unaanza kwenda kufanya course, eh? Sasa unaanza kuchagua the subjects, masomo kutoka huko primary, bado hata hujaingia junior secondary na nini. Sijui kama tuelewana. Sisi you are going to get into A level, that's the time now I'm going to do medicine, I'm going to do engineering, I'm going to do economics. Kumaanisha kwa kukata shauri ni mapema, sio mwisho, which is a good thing, eh? The problem is that you need to be guided. Tumesema katika zile shuruti sita za Saidina Ali, moja ni nini? Irshadul ustadh, eh? Upate mtu akuongoze, mwalimu, mentor, whatever, akuongoze njia upate kuelewa, kwa sababu umri wako ule pengine hutaelewa. That's why there are career guidance people skuli. The school might be interested in STEM and you are not very strong in STEM. Well, there are these challenges, eh? Mimi nataka kufanya STEM but I have no capacity to do STEM. So you need to be advised accordingly. Hivi karibuni kuna watoto watatu wanne wameletea results zao and they want to do STEM, and if you look at the results, there is no way they can do STEM. Sio kama tuelewana. So you have to redirect those kids to where they are doing well. Swali lolote? Msiogope. Na hakuna swali jinga. Kwa mtu mwingine swali lako ni la kijinga, lakini wewe mwenyewe lako kwa wewe mwenyewe si la kijinga. Hakuna swali jinga. Anasema alilmu khazain mafatihuha sual. Knowledge is a treasure and the key to the treasure is questions, swal. Marhum Maalim Said alikuwa na kipindi kikiitwa kullu sual lahu jawab kwenye Sauti ya Mvita. Kila swali lina jawabu yake. Inaweza kuwa si leo mpaka kesho likapatikana, lakini kila swali lina jawabu yake. Naam. Umeelewa? Una swali? Sawa. Sasa katika kutafuta ilmu kutakuwa na challenges nyingi. Challenges in the process, ile career path has challenges. You might not do well for you to go to university. What should you do? Sijui kama tuelewana. If I do go to university, then what am I supposed to do? Juzi nazungumza na mwanafunzi mwingine amepata Mount Kenya hapa. Ameingia juzi first year. Namuuliza, what is the structure of your course? Hawezi kunambia. Structure of the course is each subject, the number of subjects you are doing, that's the structure of the course. Like every term, una 5, 6, 7 subjects you're supposed to do. Each subject has a structure. There is a test and then there is an exam. So if you don't arrange yourself and plan accordingly, utafeli.
Sawa? So kuna challenges which are within educational system, but there are challenges also outside, eh? Ukija mtaani wewe peke yako ndio unakwenda skuli, wengine hawaendi skuli, eh? Si wako hao. Is it a challenge or not? What we call a peer pressure. Ajifanya yule bana, ajifanya yeye na vitabu vingi na madrasa na nini. Wakati wangu mimi hiyo mwisho kaa usoma suratu Wailul Mutaffifin alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun, mwisho wake, mwisho wa sura, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu wa idha marru bihim wa idha inqalabu ila ahlihim ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Walikuwa wale waliosilimu, walioamini, watu wakikonyezana mata tu wansilimu wale. Sasa sisi hapa kwa fanyana, yule jua ajifanya hati asoma yule. That's a challenge, eh? Ama hamuoni? Do you face it? So you need to be tough on your goal. You need to look at your target. That's where I want to be, eh? And I can tell you for sure, I've narrated mine up. It took me 22 years in class, eh, for me to be able to hold a second master's degree in master's in public health. And getting the master's in public health, I went through a process which is a complete one whole year of interviews, 6 rounds of interviews. We started as 1,400 applicants. All of us were interviewed first round. The second round, we went to around 60, 70. The third round, we went to 35. The fourth round, we went around 15. The fifth round, ilibakia watu wanane this year. The sixth round, I was the only one standing as a Fulbright scholar. There was a time in the process, I'm just explaining the process. Wazungu wanasema the fun is in the journey, not the destination. Eh? So the career path is more fun than the goal you are going for. Sijui kama naelewana. If you don't enjoy the process, the path, you will never reach the destination. Sijui kama tunaelewana. Ukiwa unataka kwenda Lamu, wasema kwamba barabara mbovu, huwezi kupita, mashimo, potholes na nini. So if you don't enjoy the journey, you will not reach Lamu, isn't it? So first and foremost, the reason why I'm bringing the career path more than the career itself, it is the journey which takes you from ground zero to your career. For you to be an accountant, you have to go through all these challenges. Now, challenges are there not as a problem, the challenges are there to resolve you, to make you stronger. Uwe mtu kidogo kawi. Na Mtume alayhi salatu wasalam amesifu watu kawi. Nani anajua hadithi? Ha? Al-mu'min qawiyun ahabbu ila Allah min al-mu'min adh-dha'if. Hapa watu wengi watakwambia, mufassirin al-hadith watakwambia qawi hapa kwa iman. Hapana, hapa qawi bil iman wa bil quwwa. Qawi kwenye moyo na imani yako, na qawi kwa kiwiliwili ni bora kuliko mu'min ambaye kwamba ni dhaifu, dhaifu wa iman, ingawa ni mu'min lakini imani yake ya rega rega na mazoezi nani hafanyi. Sawa. So hii process, the journey, the entertainment is in the journey, in the career path. Ukitoka primary, ukitoka nursery, kwenda primary, kwenda secondary, you go to university, you look for somebody to disturb, kama nilivyosema. Naona my mentor has come in, Ahmad Seif. Ushafahamu, utafute mtu msumbue. Mimi I call it kumsumbua, kwa sababu at times atakuwa yeye yuko busy, wewe bado una maswali yako. Tumeelewana? The more you ask, the more you clear the thorns on the path. Maswali ukiuliza zaidi, zile njia unaisafisha zaidi. Tumeelewana? Naam? Now, once you've reached the university, huku kuna challenges za mtaa, kuna challenges za even hata mtaa peke yake, hata nyumbani, eh? Mimi nilikuwa nikiambiwa, shekhe, ukiwa unataka kuwa professor utakuwa wewe peke yako, eh? Usituharibie TV, kuangalia TV, wala usituharibie kuzungumza. Ukimwambia mtu jamaa punguzeni nasoma, akwambia huko kusoma kwako wewe tu. Sisi tusumbue, sisi hatusome. So the challenges are not only within the residential area, but they are also in your own household.
And those days were worse than now. Those days, that's why the reason why there were Ansar Muslim Center, Msalani tukafungua tuition center, study center.
Hata hapa pia ilikuwa
Naam, kile kwa sababu gani majumba yalikuwa hayaruhusu kusoma? And the way I look at it, the challenges have not changed. There will be all manners of destruction. Kisha kuna na shetani na iblisi hataki usome. Sababu shetani ataka watu ambao kwamba wajinga. Rahisi kuwa manipulate, kuwateza shere kuliko mtu ale soma. Mtu aliyesoma hata akipotea kurudi nyuma ni rahisi. Mtu aliyebaha kusoma kurudi nyuma ni kazi ngumu sana. Sawa? Na katika jumla ya kusoma ni kuokoa nafsi yako kwanza. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, qu anfusakum ahlikum, kwanza wewe mwenyewe jitoe kwenye lile tobwe la ujinga, kisha sasa tafuta na wengine sasa usaidie. Wakati sisi tupokuwa wadogo kama nyinyi, kulikuwa kuna watu wakizunguka kututolea mawaidha na kutushajiisha, kutumotivate. Na sisi leo leo tunafanya nini? Tunarejelea tena kazi hiyo. Ni kumaanisha hii kazi haitasimama. Kesho lazima mmoja wenu, wawili wenu, watatu wenu watakwenda mahali, itabidi na wao pia washajiishe wengine. Sawa? So kumaanisha kusoma kwanza ni kutoa nafsi yako kwenye ujinga. Pili, ikiwa nikupatia kazi inakupa kitu ambacho kwamba ni cha halali kufanya. Tatu, kusoma wakati sasa unasoma, wakati wako ukiwa unautumia kwenye kusoma utakuwa huna time ya what is happening in our mitaa yetu, eh? Uchafu unaoendelea kitu gani kina kimoja, eh? Drugs nyingine, eh? Marafiki wabaya. Tatu, mgoka, sio? Kuna drugs, kuna marafiki wabaya. Hao marafiki wabaya ni hao drugs, eh? Kisha kuna mgoka. Na sasa uchafu uko kwenye simu. Ama sasa ukitafuta ilmu, ukiwa time yako wewe waitupa kwenye kutafuta ilmu ya dini na dunia, hivi vitu vingine utakuwa huna time navyo. Sheitan humpenda mtu ambaye kwamba who is idle. Sheitan ukiwa wewe watoka msikitini ukwenda kusoma, ukarudi nyumbani ukala chakula chako cha usiku, ukakaa ustadi, una homework ufanye, shetani atakutafuta kweli wewe?
huko.
Ha? Shetani atakutafuta? Kiwapatia mimi programu yangu ilivyokuwa nao mimi, kitoka skuli ya Lidina saa 9:30, saa 10 baada ya kuswali al-asri nilikuwa nina Muqaddimatul Hadrami, robo ibada na Ustadh Khamis Allah arham. Nusu saa tu kusoma robo ibada. Ukimaliza tunaanza mpira bomani. Kutoka mpirani tunarudi msikitini baada ya maghrib wal isha. Tukitoka isha tuna tuition na classes zetu sisi studying pale pale msikitini. Tunaenda kula tunarudi pale pale msikitini. Kweli ulimwengu utakupata wewe? Ama chembele cha Swahili ule upepo mbaya utakupiga? Eh? Lakini ukiwa umekaa barazani, huna kazi yoyote, huna skuli, huna kusoma dini, huna mpira kutesha ama basketball ama nini, upepo mbaya utakupiga kupigi? Utakupiga. Na kuna watu katika mujtamaa wetu sisi wanaangalia watu ambao kwamba they are idle doing nothing and then they attract them, eh? These are the mules. Waitwaje hao wanaouza drugs na bangi na nini? The mules, eh? Wana kwanza hata kuuzia atakupa bure upate kuonda. Ukishaingia kwenye ile harufu na tamu, itakubidi sasa ufanye nini? Ununue. So you can see the challenges which are there on where? Not on the career, not on being a doctor, on the path for you to being a doctor. If I want you to fail being a doctor, I'll destroy you while you are in secondary school ama you are in primary school. Sio kama nielewa. During our time, we used to write a composition which is called write a composition of what you want to be when you are old.
So everybody used to write, "I want to be a doctor." Now after some time in our class, wale tulikuwa class kimoja, uliza wangapi kati sisi tulikuwa madaktari? Sijui kama tuelewana. Sasa kila mmoja hapa tukiuliza, if we take statistics hapa, everybody wants to be an engineer, doctor. Tumesikia kule mmoja STEM doctor, STEM engineering, sio? Now everybody will say, "Me, I want to be this, I want to be that, I want to be that." After 30 years, after 20 years, now you have graduated from university. How many will be what they are? Sijui tuelewana? So the path, still I'm on the career path. Hii journey, hii safari ndo ngumu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na ugumu wake kama tulivyosema, kusoma kwenyewe kuna challenge, eh? Sio? Chapter hii utaelewa, chapter hii huelewi. Mwalimu akueleza hivi, wengine huelewi. Tafuta mtu akueleze mwingine. Sometimes your fellow students can do a better job than the teacher. And that's what we used to do mswalani, badala isha. I used to understand mathematics better than anybody else in class. So I was the key person in mathematics. But then there was somebody else who was very good in physics. So we used to rely on him to give us a bit of a help. So when you're doing your study groups, you can actually identify who is very good in mathematics, who is very good in English, who is very good in science, who is good in... Use that person also. So as we have said, the challenges are there. They will always be there. Challenges sometimes ni ziko nyumbani, sometimes ziko nje ya nyumba, sometimes ziko skuli. Utaitwa majina, dopi. Mimi nilikuwa nikitoka Kaburu. Sababu nikitoka skuli niko msikitini, ambaye ni Kaburu. Jamaa mtaani, mpaka leo kuna watu wengine mtaani wananiita Kaburu. Kaburu wewe waja. You know what Kaburu is, eh? Ay. Mwaka, anybody who knows what a Kaburu is? Sheikh Salim kaweza kutusaidia bwana. Eh? Kaburu ni mtu ambaye kwamba yeye mtu akisoma nahwu aitwa mutanahwiyin, eh? Mtu mwenye mtwazo. You know kutwaza, kujitwaza. Waringa. Sio kama unaelewa. Kwa vitabu vangu na beba Umdatul Ahkam na nini natoka msikitini. Kitoka msikitini na beba kitabu cha physics na nini hiyo na kibeba. Jamaa tu atatuonesha sisi kwa yasoma. So they were name calling me. Sio? Nilipomaliza form 4 nikapita nikaenda A level, nikapita nikaenda university. Siku moja jamaa akaniambia tulikuwa tukikuita Kaburu. Nikamwambia najua kama muita Kaburu. Hukukasirika? Na mimi nikasirika nini? Sababu yake ni moja. Kwa Mswahili ama mujtamaa wetu sisi, kama mimi ningekaa barazani nikafeli, wangeniambia nini? The typical Swahili response. Mimi nimekaa nanyi barazani, sikusoma, sikufanya bidii kusoma, nikafeli skuli, itakuwa mtaniita vipi? Eh? Ah, Kiswahili si hivyo. Kiswahili ambaye nitaka mwenyewe, yeye ajue yuko skuli hajakaa na sisi barazani. Sijui aipata lugha lakini hiyo. Kiswahili utambua nini babu Ali? Anataka mwenyewe huyo. Yeye yuko skuli, ana mtihani, hakusoma nkana sisi barazani. Na sasa sikukaa barazani nasoma mwanita nani? So either way you're not going to win. So the only winning path is your career path. Mimi nataka kuwa daktari, this is what I want supposed to do. Hii ndo nataka nifanye mpaka niwe daktari. Na mimi nakuhakikishia, mimi leo nazungumza hapa, kesho, kesho kutwa, baada ya miaka muda, mtu mwingine atakuja kukaa hapa hapa katika nyinyi. Sijui kama tuelewana. Mimi I was sitting on a desk as a student, and after some time in 1986, 87, before going to university, I was teaching in a school, the same school. And the desk I was sitting on, somebody else's, that desk is still the same. Eh? Na yote nini Mwenyezi Mungu asema nini kwenye Quran? Wa tilka al-ayyam nudawiluha baina nas. Leo ni mimi, kesho ni yule, leo huyu ni mwanafunzi, kesho huyu, leo ni mwalimu.
Kesho kutwa yule ni mwalimu, yule ni mwanafunzi, leo huyu ni daktari. There used to be a lot of good doctors hapa. Hii barabara hii ya juu hapa, sio hii ya chini, hii ya juu hapa. There used to be Dr. Faiz hapa.
Yes.
He was the only surgeon in town. Sijui kama mwajua hilo. Used to be a doctor hapa akiketi, Dr. Faiz, he was the only surgeon in town at that time. Hakuna daktari hata mmoja mwingine ambaye kwamba anaweza kufanya operation. Leo wako wangapi? Eh? I've worked in hospitals, eh? Mewa, 6-7 years, Mombasa Hospital, about another 8 years. I actually saw the progress ya wale madaktari wanavyokuja. As at the moment I'm talking with you, they are fighting like babies themselves. Eh? Fighting for who? The patient. Sababu wamekuwa wengi. But that doesn't stop you becoming a doctor. Eh? Sababu that's a phase, eh? They will also disappear. So another one has to come in to replace them, isn't it? So there's always a replacement factor. And that's the reason why Mandhry Motivational Group and Sheikh Babu Ali and the rest of the group are investing a lot of time on who? Innahum, hii sura tusoma kila Ijumaa. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum. Hapa tutafuta nini? Fitya, mtoto. La hukupatikani mtoto mbele, future is dead. Tukaona hii investment inafanywa kwa sababu bila ya kutafuta wewe na wenzako mupate kwa mainjinia, kwa madaktari, kwa walimu, kwa nurses, kwa lab technologists, kwa pharmaceutical technologists. If we don't invest on you now, 22 years from now, sio? You become a doctor, ama 27 years. There will be no doctor to look for. There will be no engineer to look for. There will be no pilot to look for. And then they will, on the other side of the coin, if you are now, you are not able to do the work you are supposed to do, will we have a family? Will you be able to marry? Eh? Utakuwa huwezi kuoa, sio? Kisha mtu akiwa hawezi kuoa kutafanyika nini? Fisadi. Utakuwa na zinaa tu. Ama kwa sababu binadamu lazima utatafuta wewe. Ikiwa si mke utatafuta kisichokuwa mke. Sawa. So unakuta ukiangalia ile career, the career path you are taking through is also the same thing which makes your life better. Sawa. Sijui tuelewana? So my last parting shot is don't be discouraged. Kwenye masala ya ilmu usikate tamaa wala usivunjike nguvu. Na iko siku utakuwa. Bora ufanye bidii. Wasema wenye hikma, kullu man sara ala darbi wasal, kila anayekwenda katika ndia atafika. Hasa kuna wengine waenda mbio, wengine watambaa, wengine watembea, wengine wasota, lakini mwisho wake atafika. Kitu kinachotakikana ni bidii, inshallah. Na hapa nakoma inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani Sheikh Abdulhamid, ujumbe wako umefika na alhamdulillah umefahamika vizuri sana. To put it in a nutshell, yasema vijana kweni na mimi hapa, the universe won't give you what you want, it will give you what you are. Kila mmoja hapa amezungumza, Sheikh Abdulhamid hapa, kila mmoja atakakuwa daktari, atakakuwa pilot, atakakuwa kadha, lakini haitakupa kile utakacho wewe, itakupa vile ulivyo. Hino toki yake yote leo, ile career path wewe watakafika ndia utakao pale utakako, Hutafika pale utakako, utafika vile ulivyo. Ametaja vitu hapa, wewe kutwa uko na marafiki wabaya, wataka kuwa dokta. Kutwa wewe uko na simu, wewe ndio entertainment kwako umeweka mbele, wataka kuwa pilot, hutafika ingawa wataka. Kwa hivyo katika kila jambo ambalo wewe walitafuta, ametaja ule mkondo, akataja ile msemo wa Sayyidina Ali. Bila ya kupita path ile, wewe huwezi kufika au kupata kile utakacho. Amezungumza hapa akasema kwa kuwa mpaka jina akageuzwa aitwa Kaburu, shauri ya sacrifice na ile burning desire ambayo twasoma sisi hapa alokuwa nayo, ana mahali alikuwa ataka kufika. Hino ndio message yake leo, tuifahamu vizuri vijana. Una marafiki wabaya, wataka kweli kuwa daktari, lakini hutakuwa daktari kwa sababu ule mkondo ambao wewe waufuata si wa kukupeleka wewe uwe daktari, kwa kuwa kila mmoja atakakuwa vile alivyo, lakini wewe ile path ambayo waifuata ni path ambayo haitakusaidia wewe ufike kwenye mkondo ule, kile jambo utakalo. La pili akazungumza kubwa sana, lazima ushike huku ushike na huku. Leo akatoa mfano mzuri. Hino elimu ya dunia, wewe ikiwa utaisoma, wewe uifahamu, uwe utakuwa daktari, mfanyi biashara, wewe wafanya kazi, pesa ni ya halali, ina maana ile ndiyo itakaokupeleka wewe peponi. Hino ambayo ilmu ni ya dunia. Kwa hivyo wahitaji ilmu ya dunia na vile vile ilmu ya akhira. Mara nyingi madrasa twaziweka kando, madrasa tunakimbia, hutaki shika kitabu cha Mungu. Juzi Captain Badi ametueleza vizuri sana, mtu ambaye alifaulu akafika mahali hakuna mtu alifanana na yeye katika ile post aliyokuwa nayo, kwa sababu akazitaja zile zote sababu. Kwa hivyo ametaja hapa, uwe wewe dini yako umeishika na wewe akhira yako umeishika, ndio wewe utakuja ufaulu. Kwa hivyo message vijana muitie maanani sana, kwa kuwa lile ambalo wewe walitaka, kisha akataja persistence, jambo lile wewe hutaki kujua, wewe umeshikilia jambo lile walitaka usiku mtana. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati, insha Allah Ustadh Badi wiki ijayo atakuwa na kielelezo, hutuba ile speech ya kwanza atatanganya na speech ya leo, ataizungumzia pale nani General Badi alikofika, ile klipu yake ya kwanza alipita mkondo gani, atakuja aufafanue zaidi akitanganya na klasi yetu ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie vijana wenye kusikia haki na kufuata. Kikiwa twawalenga nyinyi, kesho ndio ambao kuja mutakuja ushika huno mwenge, muje mukae kama alivyosema yeye hapa. Insha Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Shukrani Sheikh Abdul Hamid, Mungu akujazi khairi, Mungu akupe kila miangaza na wewe unufaike, unufaishe leo, unufaishe na kesho insha Allah. Jazakallah khair habib, jazakallah khair. Asante bwana. Allah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.